Na ndio maana hata Petro alipomwambia Yesu hautakufa, Yesu alimwambia Petro, Shetani, rudi nyuma yangu. Kwa sababu vision ya kukomboa ulimwengu lazima Yesu angeonja mauti. Na Petro kusema Yesu hutakufa, aliiona nafsi ya shetani ndani ya Petro kwamba anakwamisha vision ya Yesu ya kukomboa taifa la Mungu. Na kwa mantiki hiyo, wapo watu ambao wanaweza kesho kulikuta kanisa halisi la Mungu Baba limesimama vizuri sana, wakawa hawaelewi kwa nini limesimama hivyo, na wakajitahidi sana kuikwamisha vision ya Baba halisi ambayo amepewa na kuinuliwa na Mungu mwenyewe. Vision hapewi kila mmoja, maono hapewi kila mmoja, hupewa mmoja ili yeye aweze kuikokota vision kwa maslahi mapana ya taifa lote. Mimi kama kiongozi wa serikali huwa kuna mambo na yatafakari kwamba sisi Tanzania tulipata bahati ya kuwa na marais wengi na leo tuko rais wa awamu ya sita. Tukiwa na rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, alipoambiwa amteue mmoja kuwa ni msaidizi wake, yeye mwenyewe kwa maono yake au ya kupewa na Mungu alimpendekeza mbele ya vikao vya chama rais wa awamu ya sita kuwa msaidizi wake. Na rais huyu amekwenda naye makamu wa rais wake kama msaidizi wake mpaka nyakati za mwisho alipoumwa, lakini bado hakusema hebu niutengue umakamu wa rais wangu ili nimuweke rais mwingine au makamu mwingine kwa kuwa mimi nitakufa. Bado mauti akamkuta, na ndipo katiba ikasema katika mazingira haya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa ni aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maono maana yake alikuwa ni ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana sisi, na kama alivyosema Baba halisi, mna wajibu mkubwa sana wa kuliweka mikononi mwa Mungu taifa hili. Mapambano na mabishano tuyaonayo, tutapona kama tutaliweka mbele jina la Mungu Baba mwenyewe. Amesema Baba hapa kwamba tunavaa vazi jeupe kuashiria amani. Amani ya taifa letu, pamoja na Mungu mwenyewe kuwa amesimama mbele, lakini pia wanadamu wana nafasi kubwa ya kulitegemeza taifa lao. Na ndio maana nazidi kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hekima yake katika mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika ama kwa uchochezi au katika hali ya kawaida, lakini amekuwa akitusihi sisi wasaidizi wake, endeleeni na kazi bila kumsahau Mungu.
Lakini amesema hapa kwamba ni vazi linaloonyesha tumeukataa utumwa. Leo pia serikali yetu jambo ambalo wanafanya, na juzi Tanzania ilipokea mkutano mkubwa wa kidunia wa Afrika ambao ulikuwa unaitwa Food System Forum katika Afrika. Ni mkutano ambao ulikaa watu wakijadili Afrika iko wapi katika kulisha ulimwengu, yenye ardhi nzuri na kila kitu. Mtakumbuka kwamba mkisoma vitabu vya Mungu kuna bustani ya Aden, lakini pia mkisoma pia kuna bustani ya Eden. Kuna Aden na kuna Eden. Ingekuwa ni leo Aden, manake ndio tunakopata ardhi yenye mito, mashamba mazuri, na ndipo pale Mungu alipomfanya mtu wake kuwa ndani ya bustani hiyo. Lakini hii bustani nyingine sasa ndio tunapata vitu vyenye thamani zaidi kama madini na vitu vingine vipatikanavyo. Sasa leo amani ya ulimwengu wetu, zamani tulidhani kwamba amani tunazungumzia ulinzi wa mipaka, amani tunazungumzia vitu ya namna hiyo, lakini leo tunazungumzia upatikanaji wa chakula ambayo ndio inaitwa food security. Na chakula kinapopatikana inapelekea kuwepo na political stability. Mtu anapokuwa na njaa tunapelekea kuna kuwepo na political instability. Na ndio maana baba anasema pia tunafundisha kuzalisha kwa haki. Na kuzalisha kwa haki sio tu katika kanisa hili halisi, ni pamoja na kuwaombea viongozi wa aina yangu na wa serikali hii, vipato vyao vizalishwe kwa haki. Vipato vya kiongozi wa serikali vikizalishwa kwa haki, taifa limepona. Watu wataelewa kwamba fedha hii ikajenge zahanati, ikajenge kituo cha afya, ikajenge madarasa, ikapeleke umeme, ikatengeneze barabara, na sio hela hii tuitumie na kuificha kwenda kujijengea wenyewe na familia zetu, kuzalisha. Kwa hiyo baba halisi anachokihubiri na kutujengea uwezo, unaiona ni vision ambayo Mungu mwenyewe anaitaka. Ni vision ambayo ameishampa baba halisi kazi kwetu kuisikiliza, kuitenda na kuiishi. Ametufundisha pia kuwa na upendo. Pasipo upendo Ukristo wetu hauna maana. Kwa hiyo mimi baba nakushukuru sana kwamba vision uliopewa na Mungu huwa inaweza kupata vikwazo vingi sana. Na kiashiria kimoja cha vision uliopewa na Mungu huwa haiendi smooth, huwa lazima itapata mikwazo. Ukiona kuna dalili hiyo, ujue hiyo ndiyo kweli vision aliyokupa Mungu mwenyewe. Amezungumzia hapa baba kwamba kazi yake si kuhubiri siasa. Mimi naamini ukisoma hata vitabu, wakati Yesu Kristo anazaliwa, wana wa Israeli walifurahi sana, wakalukaluka sana, wakaamini wamempata mkombozi. Na ikafika nyakati ambazo walihisi Yesu atatengua na mambo mengine mengi yaliyokuwapo. Na nadhani kama sikosei, katika falme zile Israeli ilikuwa iko chini ya Roma. Na ndio maana baadhi ya watu wakawa wanamuuliza hata Yesu, tutaendelea na hali hii?
Tutaendelea kutumia shilingi hii? Akamwambia, hebu leta shilingi, hebu igeuze kwanza. Sasa ya Kaisari mtampa Kaisari, na ya kwangu na ya Mungu mtampa Mungu. Maana yake ni kwamba kanisa halisi la Mungu Baba linasema sisi kazi yetu ni kuwapa watu ya Mungu na siyo ya Kaisari. Mimi kwangu kama kiongozi wa serikali na uona uhai wa kudumu wa kanisa halisi la Mungu Baba. Na ndio maana hata juzi kwa weledi kabisa Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza kwa viongozi wote.